Ni nini? Acha isifike hapo, isifike hapo, isifike hapo.
Huyu ndiye ako na shida, si ndio? Huyu ndiye
Asiwachane na yeye na si ulikuwanga tu na mambo from the start.
Bro, mimi nimefanya nini bana? Bro, ngera, ona bro. Bro, bro, unaniarrestia nini?
Achana na hiyo mambo kwanza. Haiko ifike hapo.
Unaniarrestia nini bro?
Ona.
Uongo. Unaniarrestia nini? Unaniarrest. Mimi nimefanya. Nimefanya nini? Ongea na bwana yako bwana.
Wewe ndio akuleta hii mambo.
Bro, nini nimefanya?
Babe.
Mimi nimefanya.
Anakataa.
Bro.
Okay.
Si mama na kuresist amenishikia nini? Swali ndio hiyo.
Yes, exactly. Unaona sasa vile tunaongea hivi?
Yes.
Ndio nafaa uongee na yeye.
Yes.
Lakini mkivurutana vurutana hivi itakuletea shida.
Instead of involving all this, let's go solve hii mambo yote huko.
Sasa mimi unanishikia nini?
Whatever you are doing already ni makosa.
Ya nini? Nimedu nini? Sasa Mimi nimefanya nini?
Guys, ni nini sasa? Guy.
Si swali yangu ni nimefanya nini? Bro, sasa unanipeleka kwa gari ya nini? Hiyo ni gari yangu si yako.
Twende.
Hiyo ni gari yangu bro. Cheki.
Gari ni yake.
Si unishike na unanipeleka kwa gari yako basi. Ah bro. Bro, kuna kwa gari yangu siwezi. Siingia hapo. Bro. Siingi.
Lakini surely babe, hizi ni nini?
Bro, sasa mimi unaniuliza nini? Unaniuliza sasa. Ona.
Shajua ukweli mpaka jina ya mtu, jina ambayo yenye walipea mtoto kuwa they did wali name mtoto vibaya because
Jina ifai jina inachenjiwangwa, jina uchenjiwa.
Like 6 years down the drain.
Hata kama ni 6 years. Wenye umesema yaliyopita, we focused on the future.
Yeah.
Mimi kitu imefanya nikuje hapa ni mtoto, mtoto tu, si ati mimi uanze kuingilia maisha yangu, no.
No, sijaingilia
The same way mi hakuna maswali pia nakuuliza kuhusu wewe uko life yako, mi I have my own life.
Sijaingilia.
Nawe unasema focus na mtoto. Na the point was that mi ndaenda straight to the point. Umesema unamuita umwambie that we hutaki DNA. Afande, nimekuuliza, are you comfortable akisema DNA isifanyike? Yeah, malizia, ingia tumalizia.
Nilikuwa nataka kukutisha deni yangu. Unacheka nini?
Akona deni yako?
Kuna deni yangu.
Ni pesa ngapi?
30K.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Huyu madamu amepiga simu, I think mmesikia tukiita Clinton na Clinton ndio amefika. Ameongea mambo kadhaa hapa hivi, lakini mimi sijai muelewa. Hadi najua pia nyinyi hamjai muelewa. Na saizi anasema leo ako ready kutuelewesha, kufanya si tuelewe kila kitu kinaendelea. Na tukiwa hapa hivi, Clinton karibu.
Yeah, asante sana.
Umeshow hapo umefika.
Yeah.
Mimi sikujua utafika, mani gari I think iko sawa sahi ama bado?
Stress for another day.
Sawa, tusiongee tu kwa tunaongelea gari.
Okay.
Si nitawapea time muongeleshane bro. You could? Si ni hivyo? Karibu, acha mimi nisimame huku. Mambo ya familia si hafu kusikia. Ndakupea huyu yako na yake, ndakupea hii.
Sawa.
Karibu.
Mbona nikikupigia simu unaongea vibaya?
Lazima uanze na negative nini? Si at least for once uanze conversation na positive nini?
Ni venye tu na focus na kenye imenileta hapa.
Ungekuwa in my shoes after ile mambo yote imekuwa ikifanyika hapa, ungekuwa unaongea venye naongea.
Si wewe imeaffect peke yako, pia mimi ni affect. So hufai kuongea vibaya juu mi sikupigii na ubaya. Nakupigia tu cha uzuri, lakini una respond vibaya.
Well, wanasemanga yaliyopita kitu kama hiyo, so tuachane na hiyo. It already happened na ilifanyika. So nimeambiwa you wanted to talk to me today. And
About DNA.
Yes. What?
Mbona una insist?
You really want us to go back there? Ati mbona na insist na stories za DNA?
Eh, mbona una insist? Haina haja.
The last time I checked, I wasn't the only one insisting.
Kuna familia ya Sam.
Hao washatoka, they are not here. Hao hayuko kwa page sahi.
Really?
Mm.
Umewaleftisha aje? Like say, the last time tulikuwa huko niliacha bado the two families zilikuwa zinataka kujua ukweli.
Washajua ukweli.
Ukweli gani?
Washajua ukweli.
Ukweli upi? Like washajua ukweli mpaka jina ya mtu, jina ambayo yenye walipea mtoto kuwa they did wali name mtoto vibaya because
Jina ifai jina sina inachenjiwangwa, jina uchenjiwa.
But on a light note, on a light note, hii si kwa ubaya, nakuuliza tu kwa uzuri.
So hiyo
How did you manage to convince that guy, the other guy Sam, kukuwa na wewe kwa delivery room knowing very well that mtoto si wake?
Si alikuwa anadhania mtoto ni wake.
Hizo vitu zinakaa vizuri na wewe, hazikusumbui, they don't haunt you kabisa kabisa?
Not at all.
Part of the things zenye zinafanya mimi nakosa kukuamini ni hizo. Part of the reason as to Part of the reason as
Hiyo ni mambo ya dunia. Hiyo hadi si big deal, by the way.
Sasa unaona ukianza kuongea hivyo unaanza kusound arrogant.
Si arrogant, hiyo si big deal. Unajua unaifanya inakuwa ni kama ni kitu kubwa, si kitu kubwa.
It is, it is, it is. It is.
Hiyo si kitu kubwa.
Mmejuana na Sam for how long?
Hatujakuja kuongelea sana.
Ah, okay, just a simple question. Nakwambia leo mimi sina ubaya.
Pia mimi sina ubaya, ningekuwa na ubaya ungejua tu.
I already have a lot in mind yenye inanisumbua.
Si wewe peke yako.
That's why I don't want to dwell on this matter. Like hujaona ni kama umemfanyia vibaya like 6 years down the drain.
Hata kama ni 6 years. Venye umesema yaliyopita, we focused on the future.
Well, we should not use our history to define ourselves, but pia ni vizuri ku reflect on the previous mistakes. Juu it's through the mistakes that zinafanya mtu anakuwa the better person. But now you cannot be the better person if you haven't accepted your mistakes.
Okay, I know.
Ukajikubali, ukajikalisha, ukajiongelesha, then ukadecide, ukasema.
Okay. Hatujakuja kuongelea hizo vitu. Hiyo sasa, hiyo niachie mimi, nitadeal nayo. Hiyo haikuhusu.
But that is where the answer is supposed to be nini, to be derived from.
No. No. Hapana.
Juu before hata we get to the nini to your point ya DNA first, you know, you need to make peace with yourself.
Nimekwambia sina peace.
You're not in peace. You ama you're not at peace with yourself.
I am. I am. So, nimekuita hapa kukuuliza like DNA ni necessary?
Alafu another thing, huwezi niambia that umeniita hapa kuniuliza DNA ni necessary.
Juu, okay, mimi ningekwambia tu mimi tungekubali, hiyo ni fact, unajua tu.
But I can.
Ndio maana nimekuja hapa. Ndio maana nimekuja hapa juu hawa ndo wamekuita, ndio maana umekubali.
I think kama ungenisikiza kwa phone call, I'd ask them kama naweza kutumia location we meet nyuma ya cameras, but since hii mambo yote ilianzanga mbele ya kamera.
Basi mbona mimi venye nilikuwa nakupigia huku unaniambia hivyo? So unataka kujioneshana wewe ndo mzuri. I'm the bad one.
No, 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 no.
You are the victim.
Ah, of course I am.
No.
Lakini hapa hakuna story na kusema huu ndio mzuri, huu ndio mbaya, huu ndio nini. No, like hii kitu imetake already direction yenye hata mimi singetaka itake.
Eh. Mi sikuwa nataka kuja hapa by the way, hadi sikuwa nataka tuongelee hapa like saa imebidi. Imebidi.
Yeah, na nimekuambia the key to this, unajua neither of us is perfect. Not even one. I think kwa Bible school, ni Bible nini, Sunday school nilisomanga kitu kama hiyo. Tulifunzwa no one is righteous. Man is to error. Na kila mtu anakuanga na shortcomings zake. Na the best way ni mtu kujiaccept kusema hapa I went wrong, nikafanya hivi na hivi, ikaenda hivi na hivi, I've come to realize my mistake, nime own up my mistake, hivi ndio kulienda, Unaona, at least from there inakuwa rahisi kunini. Inakuwa rahisi hata kujua ni nini tunafaa kufanya next. Lakini sasa tukienda like tumedig in kwa DNA direct.
Mimi nimekuja direct to the point juu hiyo ndo kitu imenileta hapa. Sijaletwa hapa na kuja ku make peace with myself, sijui ati ku accept my mistake. No.
I still feel that arrogant side of you. Bado ni kama iko.
Lazima ufeel juu why not? Unanichukulianga tu hivyo. Like mi nakwanga rude, si ndio? Ndio maana hata huwezi ona niki make sense.
Trust me. Kama ningekuwa na look down upon you, singekuwa hapa.
You do.
Singekuwa hapa na you cannot judge me from whatever enye ilikuwa ikihappen. Whatever was happening was ugly. Obviously, mtu anakuanga na mixed reactions na watu si same. So hatuwezi judge vitu from we cannot judge nini things out of our nini impulse. Ni vizuri ku take time, tuna digest, ndio by the time we come to the table tunajua this is what we are supposed to do. Sorry.
So unataka kumean nini?
So chenye na try kusema before we get to the matter of DNA, kwanza, do you own that ama do you accept that you messed? It's not like hata mimi I'm a saint. I'm not a saint. Do you agree that kuna mahali you went wrong?
Sikumess.
Sasa unaona hapo ndio kuna shida.
I was trying to survive.
Sasa you see that's a very careless statement. You are trying to survive.
Yeah.
You are trying to survive na wanaume wawili. Surely.
Wewe unadhani hadi wewe ilikuwa rahisi?
Okay, what triggered you fanya hivyo? Well, haikuwa rahisi. Let's have this friendly talk.
Ningeenda aje kuconfront Sam nimwambie mtoto si wako, si wake, yet yeye ameishi kujua mtoto. Huoni hiyo ingekuwa kitu ngumu sana? Ningemconfront aje? Kumwambia ningeanza aje?
Sawa, let's go back to the drawing board. I know it's our past, lakini wacha tu tuiongele. Tuiongele because I'm pretty sure it will be part of the solution kwa hii kitu yote. Like you and Sam, how did the whole thing start?
Nishakwambia, si nilikwambia ile time tulikuwanga hapa.
I guess nilikuwa
Unajua hadi wewe ukiongea, you are forgetting hadi wewe ulikuwa unanicheat.
But well, hata mimi ndio maana nimesema
Hata ukiongea you forget to mention that.
Ndio maana nasema I'm not a saint here. Na mimi at least nili come clean, nili try kuwakutanisha nyinyi wote hapa.
Ulitry kuwakutanisha aje na kama si hawa watu mimi singejua ungeishi kukaa hivyo.
Ndio maana sijui kama unanipata vizuri. Nasema hata mimi nasema I'm not a saint. Kuna vitu zenye nimefanya, there are some nini, some choices that I made that was not right.
That way hata hufai kunijudge.
Exactly. I'm not judging you. Na try kutafuta ka nini, I'm trying to understand. I'm not judging you. Hiyo si kazi yangu. I cannot judge you because I'm not a judge. How am I supposed to judge you na mimi pia najua nina shortcomings zangu. So I'm not sikujudge.
So wacha kushinda ukini convince ati I have to accept my mistake. Hata huja accept juu nakumbuka kuna siku hapa bado ulimention hiyo dem ukasema ati you regret losing her. Si ulisemanga hivyo?
Of course.
Yeah, so wacha kushinda ukiniconvince hapa ati ni accept sijui my mistake, sijui I have to sijui what. Hiyo niachie.
But sasa how are we supposed to find solution kama sisi wenyewe hatutaki kuelewana?
Tunafaa tu focus na kitu yenye
Whatever you're trying to do ni kama una try kuni bulldoze, like ni drop issue ya DNA.
Nishakwambia
Well, issue ya DNA hiyo si kitu kubwa such. Si kitu kubwa such to, it's not a big deal to me. Kitu tu mi nahitaji kuona, I want to see the remorseful side of you, the transparent side of you, the honest part of you. That is what I want to see. Hiyo tu.
Unajua kuna place bado nielewi, si ndio? Unajua unatry kuona bado nikaa nataka turudiane, zi.
No, I'm not for the idea pia.
Mi
But nataka tu kuona that ka element. Unaona that ka atom.
Sa hapana.
Ka atom ka ukweli tu.
Sikiza. Sikiza. Mbona una try kuni nini mi kuni like
Well, let's do it this way. Kuna kitu ambacho ungehitaji kujua kutoka kwangu ama kuna nini? Apart from story na DNA yenye inakufanya unakuwa a bit rebellious.
Hakuna.
Then mimi sioni shida mimi nikitry kujua makosa iko wapi.
Sasa makosa mimi, hiyo si ni life yangu, wewe huoni hivyo?
Of course, ni life yako.
Huoni ufai kunini maisha yangu juu hatuyuko pamoja, we are not together.
You insisted, nini, you insisted that mtoi ni wangu, right? So sifai kujua anything kuhusu mama ya mtoto wangu?
Wewe unafaa ushughulike na mtoto, si mimi.
Na mimi sijasema ati nitashughulika na wewe.
Sasa tena basi kuniuliza maswali zinanihusu, hizo hazikuhusu.
But sasa umekaa chini ukajiuliza the kind of image you are painting kwa nini, kwa maisha ya mtoi?
Najua. I know. Najua kila kitu.
Na hiyo, and that one doesn't concern you.
I'm aware. Hmm?
And if you are aware, then mbona unauliza such nini? Mbona unakuwa rebellious towards that?
Okay, mimi kitu mbona unielewi?
Kwa sababu hutaki kueleweka mwenyewe.
Mimi kitu imefanya nikuje hapa ni mtoto, mtoto tu, si ati mimi uanze kuingilia maisha yangu, no.
No, sijaingilia maisha yako.
The same way mi hakuna maswali pia nakuuliza kuhusu. Wewe uko life yako, mi I have my own life.
Sijaingilia maisha yako kabisa.
Okay. Umeongea, naona madakika pia zinaenda juu sijaona ukiendelea sijui nitatumia hii. Take over kidogo hapa.
Mbona una try kuforce issues?
I'm sorry for interference sababu mimi ndo nimekuwa na huyu hapa mheshimiwa. Ya masaa pia inaenda, si ni kweli? So sema kenye umeniambia juu sijaona ukiongea ukimwambia kenye ulikuwa umeniambia.
Nilikuwa nimekuambia nini?
Si eti nikiwa pale siwasikizi. Mimi nawasikiza.
Sawa, nilikuwa
Mwambie kenye ulisema unataka kumwambia.
si ndo nimemwambia?
Wewe unamwambia, anakuambia utake responsibility, si ndio?
No, mi na try nimemuuliza swali moja. Mbona ana insist na DNA? Akaanza kuleta story mingi. Hapo ndo hujaelewa wewe, sijui hujasikia hapo.
Unajua unanichukia, si bro, umefikia wapi na DNA?
Nimemuuliza mbona ana insist na DNA? Hiyo ifai. Hayuko necessary.
Umefikia wapi? Juu kuna mambo ameongea hapa that yeye hataki kufanya DNA. Reason ilikuwa akaniambia yeye pesa ni shida. Mi nikamwambia tukisimamia pale si tuchangie kama wana True K TV.
No, pesa, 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 pesa.
Akaniambia yeye hataki mambo na DNA.
Pesa si yeye alikuwa anafaa kutoa.
Eh. Tulikuwa tutoe half half.
Hakuwa anafaa kutoa. No. Actually, you are not supposed to be part of hiyo mambo ya pesa.
Mm-mm.
The last time tulikuwa hapa, pesa tulikuwa tutoe half, me half and Sam half, not you.
Kuna kitu uliniambia umesahau. Mm.
Yeah, not you. But sasa yeye amekuja hapa akasema
Zi, si mambo na Sam. Sam ashatoka kwa page.
si pia anataka okay, sasa huyu ndio baba mtoto.
Eh.
Sasa wewe umesema hakuna DNA.
Sasa ya nini?
Yeye anasema hataki. Uko comfortable na yeye akisema hamwezi fanya DNA?
That is my point. Unajua, mimi issue ambayo niko nayo hapa hivi, hata si DNA.
Issue ni?
Issue ni, unajua ndio, well, let's say tumeenda hiyo DNA, nimeprove kweli mtoto ni wangu. The kind of parenting yenye tutakuwa naye, obviously we are not together, meaning we'll have to co-parent. But sasa kama mama ya mtoi hivi ndio ungependa uendelee kukua like arrogant, don't care?
Kukuaje? I'm not arrogant.
Okay, ndugu yangu, acha nikuulize. Nilikupigia simu sasa nime take time. I'm sorry our people. Nilikupigia simu ukaniambia hamuongeleshani na huyu.
Of course.
Na huyu akasema the same same word that hamuongeleshani. Lakini mkiwa hapa kwa kamera, I see ni kama mnataka mnaongeleshana mambo ya kureconcile. It's like wewe yani unajitetea.
No. Hiyo si point.
Sikia, huyu anajaribu kuwa hivyo. Anakuwa advice kama mama mtoto wake. That is the advice napata.
Na mimi nimemwambia focus na mtoto, achane na mimi.
Aya, wewe nawe unasema focus na mtoto. Na the point was that mi ndaenda straight to the point.
Jo,
Umesema unamuita umwambie that we hutaki DNA. Afande, nimekuuliza, are you comfortable akisema DNA isifanyike? Are you comfortable with that? If you are comfortable, si tusiingilie mambo yenye hatujui.
Sijui kama umenipata mara ya kwanza. I've not said nini I'm comfortable.
Umesema mimi sina shida na hiyo.
Yeah, sina shida na hiyo.
Yeah.
For the sake ya huyo mtoto. Hebu unajua hizi vitu siku hizi kwanza, at some point, as much as mnatusaidia, to some point pia nyinyi na wa blame.
for uploading such kind of content kwa YouTube bila pia kuangalia maslahi ya ule mtoto. I'm pretty sure at some point atakuja kutana na hizo clips kwa social media because social media never forgets. Atakuja kukutana na hizo clips alafu akuje kuona, oh, hivi ndio kuliendanga, oh, so mom alikuwa na baba wawili, this, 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 this and that. So in order mimi kuzuia hii maneno isifikie hapo hivyo, like it doesn't get into the brains ya mtoto, unaweza amua, okay, wacha hiyo mambo na DNA basi ikae. Kama basi mamake ameamua mtoto, amesema mtoto ni wangu. Unajua wanasemanga women always wanajuanga mtoto ni wa nani.
Aya. Sasa mama ashasema mtoto ni wako.
Yes, kusema ashasema.
Ndio. Aya.
The DNA hasn't proven that.
What about the other guy? Akikuja hapa pia acomplain the same.
That is my point.
So ushakubali mtoto ni wako.
No, that's my point. Yes, mi nikubali nimesema mtoto ni wangu, but pia there is someone's son. Uliona alikuja na mama yake hapa last time. Mbona tutake kumwrite off kutoka kwa maisha ya mtoto ambaye neither of us is sure ni wa nani?
So we're still
The mother is insisting ni wangu. Ule pia naye familia yake inajua mtoto ni wao.
So you are still insist ni wa wao.
Alafu mimi juu tumekuja hapa tumekuwa na meeting, niamue kuwa write off because nime choose ku look down upon hiyo mambo ingine, alafu niseme sasa let me take full ownership, let me take full responsibility.
So unajaribu So wewe una insist on kufanya DNA, si ndio?
Doesn't work that way. Yeah, na insist on DNA, but pia kukakuwa na njia ingine mbadala ya kusolve hizi vitu, njia mzuri na systematic way. Like if the mother decided to be honest, ile tu kukuwa honest, I'm sure at some point ameenda kanisa ama she was brought in kwa Christian church ama hata akiwa shule aliaisoma CRE.
Huyu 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 ameokoka as a Christian.
Yes, licha Well, here as a Christian here, I don't want to talk about that one.
Huyu ameokoka.
I don't want to talk about that one.
Huyu ameokoka as a Christian, yeah.
But angetaka tu hii mambo isifikie kwa DNA. Angekuwa tu ile honest.
From the first nini angesema mtoto.
Hata saa hii it's not late.
Bado nataka nikwambie.
Okay, so you mean sahi tukiita Sam utasema mtoto ni wa huyu?
Muite. Muite.
Ama mkiwa na Sam peke yake utaambia Sam mtoto sio wako, mtoto ni wa Clinton.
But again,
Utasema hivyo? Nisaidie na simu yangu pale niite Sam.
But again,
Niite Sam.
Sio muite.
Swali.
Acha nitapewa simu namba nini yako pale niite Sam.
How are you going to make the other guy Sam understand that?
Yeah, Sam ata understand aje mtoto si wake, ni wa Clinton.
Mtoto si wangu.
Wewe unaleta vita.
Without DNA.
Hiyo.
Unaleta vita na unaleta mtoto wake ateseke mbeleni.
Naleta vita gani? Nisha kuconfirmia we are not
Let me tell you, my brother Kito, unajua sometimes you have to be logical. Like facts are written in front of our faces, but hatutaki.
Okay, mbona sasa hamtaki kumpigia?
Yani sisi wote tunaangalia hivi tunaona this is what
Call him. Si umpigie?
Wewe ukiwa
is there.
Mpigie, ni nini mbaya na wewe?
wewe ukiwa hapa hata sasa tukipigia Sam utasema mtoto ni wa huyu juu huyu ako hapa.
Mpigie. No,
Calm down.
Sam akiingia hapa utasema ni wake.
mpigie, mi nishamconfirmia.
Wakiwa wote utasema mtoto ni wenu.
Saa mwenyewe sahii anajua, ashajua ukweli. Okay.
Unaona the reason as to why hata nilikuwa hesitant, sikuwa nataka tufanye hii maneno mbele ya kamera because sitaki hii drama, oh pigia Sam, oh pigia huyu, oh pigia hii, pigia mimi.
Kama if you are trying to stop this shit, kama ulikuwa unataka kustop hii shit kufanyika mbele ya kamera, ile time nilikupigia simu you are rude. Alikuwa rude sana. Ungeongea vizuri kama mtu mzima, uniambie basi to meet to place fulani tuongee hapo.
Aya, uamuzi wenu ni upi?
Hii kitu kwa nini funny unacheka nini?
Aya, mimi sijacheka juu mimi nashangaa venye wewe mwenyewe unaongea.
Wewe unaona ikikaa funny?
Mimi sicheke. Okay, tumalizie. Umeamuaje? Tusiongee mambo sana. Tumeingia almost watu tunaenda sana. Umemalizaje?
Ni lazima mpostingi hii kitu na nyinyi.
This is the point now.
Hii ndo kazi yetu. Lazima pia watu wajue venye kunaendelea.
Hamfai kupost kitu kama hii.
Bro, it will be so wrong mimi nikiamua nimechukua responsibility, nimeamua kulea mtoto, yet kuna familia ambayo ilikuwa deep rooted mtoto ni wao na wakafika hapa hivi.
Wow. Aya bro, sasa wewe toa uamuzi sasa.
Uamuzi, well, I still feel kuna kaukweli ambao hatujaambiwa.
Umekubali, hujakubali?
There is a missing puzzle.
Yenye hamjaambiwa.
Yeah, there is a missing piece.
So tukipata hiyo ukweli hata hakutakuwa na haja ya
Ukweli ni huyu ako nayo.
Yeah, ukweli ni yeye ako nao.
Sawa.
Tukipata huo ukweli hata sioni haja kama tunaweza kuwa na
So, bado unakataa DNA isifanyika?
DNA.
Bado umekubali DNA endelee kufanyika?
I'm still for the sake ya familia. Ulimuona ule mama?
Nilimuona.
Ulimuona ule mama?
Mama mimi ndo nilimchukua pale nikamleta hadi hapa. Hata si mimi ndo nilikuwa na run hiyo nini hiyo follow up yenu ya hapa.
Yes.
Ya mwisho.
Yeah. So I'm still for the idea ya DNA, ama tuambiwe basi hiyo ukweli yenye itatufanya tusiende ku nini hiyo DNA.
Kufanya DNA. Sawa.
Just that.
Tumemalizia hapo. Are you okay with that?
Mimi kitu ilikuwa imenileta hapa ni huyu, nimuulize hiyo DNA, kwani si unafaa uniamini?
Sasa nafaa kukuamini na wewe mwenyewe unaniweka in a position yenye hata kukuamini inakuwa ngumu.
Ni juu you are trying to, unatry kuingia kwa maisha yangu ndio maana huwezi niamini.
No, I'm not trying.
You are trying to change me.
I can't change you for what you are. I can't.
Acha basi kuingilia shughuli zangu.
Sasa shughuli yenye nimeingilia ni gani?
Haya. Sasa venye nimekuambia kuhusu DNA before Kito akuje, ulikuwa una try nini?
Well, sijaona nikitry anything.
Okay, sawa.
I haven't tried anything.
Sawa.
Okay, tumemalizia hapo. Uko na kitu ya kuongea? Haya, ongea malizia, ongea tumalizie.
Nilikuwa nataka kuitisha deni yangu. Unacheka nini?
Akona deni yako?
Really?
Kuna deni yangu.
Ni pesa ngapi?
30K.
30K. Oh.
30K ikakujaje?
Anajua.
Ni gani hiyo mwenyewe?
There is, I think, the first time tukimeet na nyinyi.
Oh, ile huyu ndo text ilisomwa pale.
Yeah, that transaction.
Ah,
I think hiyo ndio, yeah, hiyo ndio pesa ambayo unaiongelelea.
ni Jay alisoma. Sasa haya,
Na si hiyo, ni venye mingi siwezi taja lakini hiyo ndo nataka.
mkidaiana hiyo 30K niwapee time. Nitoe kwa kamera kidogo.
Time for what?
Haya basi lipaneni basi.
Time ya nini? Si aniambie ananipea pesa yangu lini?
Time for what?
Sasa wamesema DNA ifanyiki.
Really?
Ukadai 30K.
Mimi sijaongea hivyo, like hata sijui mnacheka nini.
This is ridiculous now.
It's not funny. It's not a laughing matter.
Because sasa hapa ni kama umeanza kuwa comedian now.
Si comedian, kwani mtu asitisha haki yake?
Hiyo transition,
Hiyo pesa ilikuwa ya nini? Hata kama sikutaka ilikuwa ya Haya.
hiyo transition from
Achana nayo, ni yeye anajua ilikuwa ya nini.
hiyo transition from DNA to deni yako. Well, hiyo pesa ilikuwa ni ya biashara. We do run business together. Yeah.
Oh, mnarun biashara saizi na yeye.
Yes.
Eh, na nataka.
Oh.
Huwa
Sasa
tuna run biashara na from time to time huwa tunaitishana. Okay, tulikuwa tunaitishana. Kuna, unajua when you are into business, kuna wakati biashara iko juu, kuna wakati iko chini.
Na wakati iko chini.
So wakati iko chini unaweza muuliza uko na savings so and so, tufanyie this and that, then we'll refund. So in this case it happened that that morning ambayo tulikutana na nyinyi ndiye alikuwa amefanya transaction,
Yeah, hiyo 30K.
na hizi fraka zote zenye zimekuwa zikiendelea hapa hivi, I've never had time, we've never had time ya kuangalia hata mambo na biashara nini nini.
Kuulizana hizo biashara na hizo na hiyo do. Okay, so saa hizi biashara inaendelea?
So hata nashangaa that umeleta hii mambo tena mbele ya kamera. Oh, nilipe deni yangu.
Yeah, sasa si ni deni yangu. Kwani deni si ni kulipa?
Ongeleshaneni hapa hivi niangalie director wangu anaendelea aje hapa.
Kwani deni si ni kulipa? Si ulinitisha vizuri nikasema utarudisha.
Sijasema sikulipi.
Okay, na mbona unacheka? Ni funny kuitisha mtu hata ingekuwa ni yako uniitisha ingekuwa funny ningecheka.
Sure, it's funny. It's funny, it's funny.
Okay, it's funny. Wewe ndio unaiona ikiwa hivyo funny.
Yeah. Hata si mimi mwenyewe naiona ikiwa funny. Hata ukiangalia watu nyuma ya kamera pia bado wanacheka because
Acha ikuwe funny, bora ni pesa yangu. Mimi hakuna mtu alinisaidia kutafuta. Eh, hakuna mtu alinisaidia kutafuta hiyo pesa mimi. Hiyo ni jasho yangu.
na si thought pesa ilikuwa tu hiyo tu ya biashara sisi wote.
Ilikuwa ya biashara lakini si wewe ulinikopa.
Of course.
Biashara ni yetu sikatai, lakini si wewe ulinikopa.
Yeah.
Eh. Ulikuwa urudishe.
Na sasa lazima
So sioni shida yangu kuitisha deni yangu. Juu na need hiyo pesa. I need the money.
ukinipea ulinipea mbele ya kamera.
Nimekuitisha mbele ya kamera, sikatai. Lakini sasa si nimeona unaenda ukiendanga maybe hadi hatutaonana tena.
So ni picha gani una try kupaint that niko na nini, niko na pesa yako ama?
So sifai kuitisha deni yangu. Sifai? Hivyo ndo nitry kumaanisha.
Unajua I wish unge try hata kunipigia simu ama kuniandikia text that
Simu gani? Simu gani? Simu yenye unaniongelesha hivyo? Sasa nitaishi kukupigia simu uniongelesha venye unataka?
Nimekuongelesha vibaya leo?
Hapa ndo hujaniongelesha vibaya. Hizi siku zingine unaniongeleshanga ni kama niko ni kama like najiforce kwako, unaona?
So hoja kubwa ya kuniita hapa leo ilikuwa gani?
Kuhusu DNA, lakini nimekumbuka bado kuna deni yangu, so ndo maana nimeitisha.
So Kitoo, hii ndio ilikuwa plan, ni pesa ndio alikuwa niitishe.
Maybe hadi mimi
Kitoo, sikiza, nikikupea pesa Kitoo akuwa. Wewe kaa tu kwenye huko. Huku hapo wewe.
Mimi niko huko.
Eh, hakuna mali anaingililia na deni yetu. So deni ni yako, unafaa kulipa ama unataka kusaidia kulipa? Bibi anaweza kusaidia.
Umesikia nikiitisha usaidizi ya kusaidia kulipa?
Mbona unamuita ingililie matters zenye hazimuhusu?
30,000.
Sirudishe basi kani kidogo.
30,000 hiyo si pesa ya kusaidiwa kulipa, mama.
Ungekuwa ushaiweka kwa simu yangu tukiongeanga sasa kama si pesa ya kunini. Ingekuwa ishalia kwa M-Pesa.
I'll send you your money.
Nikuja tumalizie basi. Nimeshadaiana tu. Mimi sina mengine. Najua Anara nikiingia hapa Anara nichukia mbaya. Tu ukinichukia mimi niko tu. Ana umeitisha pesa atapata pesa yake ama hiyo ni yenu?
Hii atapata. Atapata hizo.
Utapata pesa, si ndio?
Hizo frustrations
Kama nitapata ni sawa, lakini sipite kesho.
Haya, uko ready tunaingia DNA, si ndio? DNA loading. Uko ready?
Bora mimi nisiitishwe pesa.
Bora usiitishwe pesa. So saa hizi uko sawa nayo?
Si uko sawa, lakini sasa si yeye ameamua kufanya.
Sawa, au uko sawa?
Si uko sawa.
Wewe uko ready tufanye DNA, si ndio?
Na mimi mtoto ni mimi napeana mtoto.
Sawa.
So kama nikikataa na mtoto hakuna DNA itafanywa.
Acha mimi niongee tu ananichukie. Unajua bro, najua kuna watu watasaidi na mimi pale kulingana na kitu yenye naongea. Watu wengi najua watasema huenda ni ukweli ama ni uongo ama ni ukweli, lakini kuna wengine watasema maybe naingilia story yenye sio yangu. Bro, unajua mnaweza fanya hivi wewe na Samii mnafightia hapo, kumbe baba mtoto ako tu. Unajua hivyo? Kumbe hata si is not one of you. Huyu msichana amesemaje?
Nilikwambia unaingilia.
Ni mimi.
Unajua wewe.
Msichana amesemaje? Ni mimi Najua nitapeana mtoto ama sitapeana.
Unajua unaingilia hizi maneno ni kama zinakuhusu.
Haya, saa hizi umemaliza muda upi kama umeona mtoto?
It's been a while.
Hujamuona?
Since hizi mambo
Hakuna mtu amekataa mtoto.
Mtoto ako wapi?
Hakuna mtu amekataa
Maybe hata amefichwa.
No.
Na nikificha si ni wangu, kwani ni wako?
Saa hizi atapewa security tight juu unajipata umepima DNA.
Nikificha ni wangu, si wako.
Anyway, my people, kama nimekuudhi mahali ama nimekukosea, mimi nimesema pole. Mimi nimesema pole. Na anyone mwenye hata Si eti hazinihusu.
Acha mdomo by the way. Unaingilia vitu hazikuhusu.
Ana hata pia wewe kuwa mkweli. Ana kuwa mkweli.
Niko mkweli, sawa, nasema ukweli ni venye hutaki kusikia ukweli.
Mimi si mimi unaambia ukweli.
No.
Huyu ndio amwambie, huyu ndio ana Sasa mimi niko tu hapa kujua tu kenye mnaongea.
Pia wewe.
Mimi nina uamuzi gani?
Unataka kujua ufanye nini?
Sinasikia tu, mimi sijataka kujua, mimi nasikia.
Okay. Hata ukisikia unataka kusikia uipeleke wapi?
Hakuna.
Haikuhusu.
So, my people, mimi sina ubaya. Na I think uko na kitu ya kuongea mwisho. Sitaki kufungia nje. Nimeona umenyamaza sana maybe. Kuna kitu ya kuongea?
Sitaki kuwa judge na pia sitaki kuwa mbaya, but to some point naona ni kama, why do I have a feeling that you need to visit a psychiatrist?
Psychiatrist.
Juu nikiangalia arguments zako kidogo.
So nataka kusema kuna venye si uko sawa, si ndio?
Ah, nimesema I don't want to be a judge.
Eh, hivyo ndo unataka kumaanisha, si ndio?
Like,
Si uko sawa.
Unajua the Ann that I used to know, the Ann that I used to know na Ann wa sahi ni watu wawili tofauti.
You should have known.
Ni watu wawili tofauti. That's why
Ungekuwa mtu smart ungejua kitambo sana.
Unajua
Anyway.
Nime try everything. Yaani najaribu kuangalia issue ni gani exact, ni nini nakusumbua. That is why I would really recommend maybe uone psychiatrist or something because sioni kama you are yourself.
Nimekwambia maisha yangu achana nayo. Nimekwambia maisha yangu achana nayo. Huwezi ona. Huwezi ona, sawa? Na Nini huku unaona juu hiyo time ulikuwa unanipenda. Sasa juu unipendi ndio unaona sawa.
One of the things zenye
Ndio maana love inaniuma ni blind.
One of the symptoms za mtu mwenye ako kwa state yenye uko ama mtu mwenye anafaa kumuona daktari anakuanga denial.
Sasa juu nimekuitisha pesa zangu ndio umeanza kutry ati nafaa kuona juu ya pesa 30,000 ndo zimefanya uanze kuongea hivyo. 30,000.
Okay.
Kama ni pesa ndogo ungekuwa usharusha kwa M-Pesa yangu, you know my number.
Pesa yako, yeah, of course I know your number. And I'll channel to you. Ni venye I wasn't prepared for this. Nikikuja hapa hivi, I'd told you guys mahali ambapo nilikuwa, but you will have your money by tomorrow.
Hata ingekuwa possible nipate saa hii.
Na sitaki nianze kukulipa in terms of installment ati nakupea this, nikupea kidogo kidogo, no. But be assured.
Nataka ikiwa full venye nilikupeanga ikiwa full.
Okay.
Be assured utaipata.
Mimi mambo ya pesa mtaongelea kando basi. Si ndio? Mimi nimesema asanteni sana my people. Kama nimekuudhi mahali nitarudia pole. And pole kama nimekosea mahali. I was just here to confirm that mume communicate na kila kitu iko sawa. Mimi sina lingine, kama mtaongea maybe muongee kule na kama kuna mahali mtatuhitaji. Bado nataka kuongea?
I know, but I strongly feel that tunahitaji intervention ya daktari mahali.
Sawa sawa.
Apart from DNA.
Daktari wa mtoto ama?
Ah, sitaki ku rule out wapi.
Maybe wewe unataka wewe hadi maybe wewe unafaa ku visit one.
But, No.
Maybe you are the one in need.
Why do you always Why do you always love provoking?
You are the one in need. I'm not the one in need. Mimi sija kuprovoke. Sija kuprovoke hata.
Na
Maybe unatry kumaanisha you are the one who needs to visit one. Mimi I'm good.
Okay.
Mimi niko sawa by the way.
Okay, tumalizie.
You're still in my medical cover, so siwezi mind uki nini ukienda.
I don't need it.
Well, siwezi, I won't mind because I strongly feel you need that.
Sihitaji. Sihitaji.
So bro, I think nita have kuacha.
Sihitaji.
I don't want to nini, kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeacha pending. Alafu we'll talk. Huh?
Sawa sawa.
Think of my proposal.
Tafadhali.
You are the one in need, tafadhali.
Anafanya hivi. Fanya
Kana usianze kunipea advice. Mimi sitaki advice zako.
Acha, sawa kama imetoka fanya hivi ana. Mimi siwezi sema hii kitu. Sema tu ukweli basi.
Ninyamazie pia wewe.
Unajua mimi naweza kusaidia.
Unanisaidia nini? Unanisaidia nini?
Mimi nitaficha.
Wewe unadhania niko na shida?
Sijasema uko na shida nikusaidie kishida.
Okay, mimi unanisaidia nini?
Ona hapo Hapo mahali pa DNA na hizi vitu zenye unaongea. Mimi ukiniambia tu kitu acha nikwambie ukweli.
Mind your business tafadhali.
Huyu mtoto ni wa mtu fulani na hii mambo tukicheza, mimi
Mind your business. Ni kizungu sikia ama?
Sitaambia mtu.
Shughulika na maisha yako. Kondesha na yako sawa?
Sawa kama ni condition.
Kenye ilikuwa imenileta hapa nishamalizana nayo.
Shamaliza, si ndio? So utaki
Hiyo yako jiekee tafadhali.
Sawa. Unajua mimi ninge hii mambo mengine.
Si kwa ubaya. Ah, si kwa ubaya jiekee.
Tungekanyagia chini.
Ah, wewe jiekee hadi wewe. Unaniambia nini?
Haina issue. Mimi nimesema sasa.
Unadhania ni nini sijui dunia sasa?
Sasa mimi siwezi kuset.
Hata ungekuwa unaniset kwani naogopa mtu? Naogopa mtu mimi? I care less.
Wewe mwenye atakuwa my people, mimi sina uamuzi wa kuamuliwa, lakini wenye wanarusha mishale warushe. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane kesho. Bye bye.